Hello.
Habari yako?
Salama kabisa kiongozi.
Hivi uko wapi?
Ah, kwa sasa nipo nyumbani, niko ofu mpaka kesho kutwa.
Ah, samahani, tuna emergency kubwa kidogo hapa wodi ya wazazi. Samahani, naomba uje utusaidie moja.
Ah. Basi nafika hapo muda sio mrefu.
Ah.
Haya, haina shida. Ah, tulia basi. Ama kweli muuguzi ni mtu maalum kwa kazi maalum. Da, simu nyingine tena, yaani leo.
Halo,
Naam, niambie mke wangu.
mme wangu uko wapi?
Ah, ese, samani maana nilipata simu ya dharura, kwa hiyo nilitoka, nimerudi tena kazini.
Kazini? Kila siku kazini, kila siku kazini. Haya makazi hayaishi. Sipati muda, nimechoka, yaani nimechoka.
Hebu nakuomba ujaribu kunielewa. Ni dharura, nimeitwa kwa sababu ilikuwepo dharura kubwa sana.
Wewe chagua kimoja, mimi au wagonjwa wako, maana imekuwa too much sasa.
Ana,
No, ni bora niondoke tu, nimechoka maisha ya upweke.
no, usiseme hivyo.
Nimechoka mimi. Wewe utakuwa tu kwa wanawake zako huko unasingizia kazi. Kazi gani hizo ambazo upumziki? Hakuna muda wa kupumzika, hauna muda wa kukaa na mke wako, mkabadilishana mawazo. Nimechoka kwa kweli, bora tu mimi niondoke. Yaani, nilijua nimeolewa na mwanaume mwenye kazi yake, kumbe mwanaume mwenyewe ndio wewe. Ah, hapana, nimeshindwa kwa kweli. Kama unipendi wewe tu si useme nijue.
Hapana, sio kwamba sikupendi. Yaani hamna namna, lazima nipambane kuhakikisha naokoa maisha ya mama na mtoto, na kazi yangu ni kuhakikisha afya ya binadamu inakaa salama muda wote. Najua leo nilikuwa ofu, nilitakiwa niwe pamoja na wewe tunafurahi, lakini ndio hivyo, dharura imekwisha kutokea.
Utatafuta mke ambaye ataweza kukaa bila
Ah,